Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambayo inalenga zaidi kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule za msingi, hii ikiwa ni ukamilishaji wa madarasa yapatayo 9, nyumba za walimu na ukamilishaji wa matundu 60 ya vyoo. Kwa upande wa elimu ya sekondari, kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule za sekondari, kukamilisha madarasa pamoja na matundu ya vyoo 12. Kipaumbele kingine ni sekta ya afya ambayo inalenga kuboresha mazingira ya kutolea huduma ya afya kwa kuzingatia umaliziaji wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto RCH katika kituo cha afya Orkesumet, kumalizia jengo la kutoa huduma za ukimwi CTC katika kituo cha afya Mererani na kuwezesha ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Losnyai. Upande wa sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi, kuwezesha matumizi ya teknolojia mpya za kilimo kwa wakulima na kuwezesha wataalamu kutoa huduma za ugani na kushiriki maonesho ya wakulima Nane Nane, pamoja na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji kwenye kijiji cha Ngage eneo la Songonyo hasa kitongoji cha Zaire, pamoja na kukarabati kituo cha kutolea mafunzo kwa wakulima hususan zana bora za kilimo. Kipaumbele kingine ni sekta ya maji. Hapa tunalenga kuwapatia maji safi na salama wananchi na mifugo, ikiwa ni pamoja na kuwezesha ujenzi wa tanki la maji kwenye kijiji cha Einot. Kwenye kipaumbele cha utawala bora, tumeangalia uendelezaji wa ujenzi wa jengo la halmashauri, ukamilishaji wa ofisi za vijiji hasa vijiji vya Landanai na Nadonjukin, pamoja na ununuzi wa magari na ukarabati wa nyumba za watumishi na jengo la halmashauri linalotumika sasa. Sekta ya maendeleo ya jamii, kipaumbele ni kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa vikundi 21 vya wanawake, vikundi 21 vya vijana pamoja na vikundi 7 vya watu wenye ulemavu.
Hasa katika sehemu ya elimu. Elimu kidogo budget inaenda vizuri, lakini sema pia kuna sehemu nakosoa kwenye budget, kwenye sehemu ya mifugo haijagusa mifugo kabisa, lakini kulingana na budget ndogo tulishindwa kuweka. Nilikuwa natoa tu wito kwamba budget ya mwaka kesho ninapendekeza kwamba itambue mifugo kwa sababu ndio zao letu kubwa tunalokuwa nao, hasa katika watu wa Simanjiro ni wafugaji 90%.
Bajeti hii imegusa ni pamoja na kipaumbele chetu cha elimu kwanza. Kielimu kweli imegusa shule yangu ya Songambele kwa kujengewa madarasa, kwa kutengewa fedha ya kujenga madarasa, lakini pia na huduma nyingine. Kwa hiyo tunachokiombea fedha zije kwa wakati, lakini pia utekelezaji uwepo. Kama utakumbuka mwaka jana tulipitisha bajeti ya shilingi bilioni 25.6. Kilichokuja ni 38 point kadhaa za fedha za mradi wa maendeleo pamoja na fedha zingine. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwepo na mabadiliko mengine muhimu zaidi ya kupata angalau 80%, 70% na kuendelea, lakini lengo tupate fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Wetu kama waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, leo tarehe ya leo tumepitisha rasimu ya bajeti ya 2019 2020. Tumepitisha jumla ya bilioni 35.4. Sasa tunasubiri, sasa tunaenda kwenye utekelezaji. Mashaka yangu ni pale kwenye utekelezaji, ikiwa na maana kwamba fedha hizi kuna yanayotokana na mapato ya ndani, lakini zaidi yanatoka katika serikali kuu. Lakini ukiangalia na bajeti iliyopita ya 2018 19 tulipitisha
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.